Hapo namtukuza Mungu kwa ajili ya wimbo makini ulioimbwa. Haleluya. Nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wenzangu, mchungaji Mao na mchungaji Ayubu. Nimetiwa moyo, timu imekuwa ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wasikilizaji nilipokuwa nikiwaangalia, wengine wanachoka lakini wanajitahidi. Na tulipokuwa jeshini tulikuwa tunaimba, vijana mmechoka? Bado. Yaani hiyo ilikuwa inakuja hiyo. Lakini kwa kweli hatutachukua muda mrefu. Hata jioni ya leo niwapongeze sana kwa uvumilivu wenu. Haleluya. Tutasoma fungu fupi tu jioni ya leo, twende kwa mapumziko. Shika Biblia yako tusome kwa pamoja, halafu tupate fafanuzi fupi, twende kwa mapumziko jioni ya leo. Kama umeshika Biblia yako sema amina. Kama umepata fungu sema amina. Petro wa pili sura ile ya 3 aya 11 kushuka chini. Petro wa pili imefichama kidogo, waweza kwenda yaliyomo. Alafu kwani kuna dhambi gani kwenda yaliyomo? Sasa yaliyomo imewekwa kwa ajili ya nini? Sikunielekeza mahali kitabu kilipo. Ila usizoe sana na yaliyomo. Kuna siku mhubiri atasema Mwanzo 2, utaanza yaliyomo kwenda Mwanzo. Haya ni mazoea yasiyokuwa mazuri. Okay. Petro wa pili sura ya 3 aya ya 11 kushuka chini, Biblia inasema maneno yafuatayo. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafunuliwa. Nitarudia tena. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafunuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkiitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuhimiza. Nimepoteza fungu. Aya ya 12. Mkitazamia hata ije ile siku ya Mungu na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafunuliwa zikiungua na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambamo haki yakaa ndani yake. Aya 14. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni nini? Bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele zake. Aya 17. Basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuacha uthibitifu wenu. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Haleluya. Tuombe. Baba mwema, tupatie dakika chache za tafakari ya neno lako ili twende kwa mapumziko jioni ya leo, tukihesabu ya kwamba siku ya kwanza ambayo umemtuma malaika wako kutuelekeza, kutufundisha mahali ulipopachagua na wajumbe uliowaleta pamoja na ujumbe wake, vikaweze kuwa sababu ya kutosha kila mmoja kuokolewa. Kuwa pamoja nasi Mfalme, maana tumeomba na kuamini katika jina lake Yesu, amina. Haleluya. Mafungu hayo niliyokusomea yanafupishwa kwa maneno machache yafuatayo. Hapo ndani Mtume Petro ana ujumbe kwa kanisa lake. Haleluya. Mtume Petro ana ujumbe kwa kanisa lake. Haleluya. Na kanisa lake ni hili, na sio jengo lile pale, maana Yesu hana mpango wa kulifia jengo, ana mpango wa kunifia mimi na wewe. Na sasa sikia kinachoelezwa hapa kwa dakika chache tu hizi, na kwa kweli za kwa chache, bora tu ukimbizane nami. Upo tayari kabisa? Ndio.
Hapo ndani Mtume Petro ameainisha vitu vitano muhimu. Vitu vingapi? Samahani, una vidole huna vidole? Hebu vishike nivionyeshe hivi Noah. Ana vitu vitano umevionyesha hivi. Yaani usishushe, maana yake ni kwamba zoezi linaendelea. Kitu cha kwanza Mtume Petro ameainisha swali. Nini? Mbona ugusi hicho kwenye swali? Kwa hiyo hapa ameainisha nini? Nikikukamata. Kitu cha kwanza ameainisha nini? Swali. Halafu swali ya kuliacha ameleta nini? Jibu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni nini? Cha pili, jibu. Cha tatu ameweka kitu kinachoitwa ahadi. Ameweka nini? Kwa hiyo cha kwanza, cha pili, cha tatu, alafu cha nne ameweka angalizo. Ameweka nini? Angalizo. Kwa hiyo cha kwanza, ehe. Kuna jamaa anategea. Subiri. Yaani nikikukamata utasimama peke yako hapa na video inakuangalia. Okay? Haya, kitu cha kwanza swali. Ehe. Ehe. Unasema hicho bado. Imekaa sawa? Kwa hiyo cha kwanza ni swali, imeleka. Cha pili ni nini? Cha tatu ahadi, cha nne, cha tano wito, ametoa wito. Cha tano nini? Kwa hiyo cha tano, cha nne angalizo, cha tatu ahadi, cha pili jibu, cha kwanza. Kwa hiyo cha kwanza nikija. Hehe. Haya, kazana kabisa haraka haraka.
Swali, jibu, ahadi, angalizo.
Nani kakosea? Jirani yako akikosea unamsimamisha na anasimama kweli kwa nidhamu. Haya.
Swali,
Sijagusa.
Swali, jibu, ahadi, angalizo, wito. Swali, wito. Wito.
Ila nawapongeza, mna akili kama mchwa. Haleluya. Yaani mchwa ukiziba hapa unatokezea wapi? Huku. Na kadhalika. Sasa naomba nitoe fafanuzi ya mambo hayo mangapi? Matano ambayo Mtume Petro ametaka tuyaangalie. Mtume Petro ameanza na swali. Ameanza na nini? Sasa ameliulizaje? Ameuliza hivi: ikiwa kila kitu ambacho kinafanyika chini ya jua kitafunuliwa wazi, kitakuwa wazi. Wazi maana yake nini? Kweupe, kitakuwa kweupe maana yake nini? Mubashara, itakuwa mubashara maana yake nini? Live. Watu wananiweza kweli kwa wanabadilisha kwenye kimombo Kiswahili, maana mubashara ndo live. Sasa ameuliza hivi, ikiwa vitu vyote vinavyofanyika kwa giza, kwa nuru, usiku, mchana, mvuani na juani, vyote vitakuwa wazi, je, imetupasa sisi kuishi maisha ya namna gani? Haleluya. Unajua wakati mwingine hamwezi mkajua wazi maana yake nini au mbashara maana yake nini. Pasamao, mwezi huo wakati fulani kwenda makambi. Upo? Tatizo sikuoni. Mao jamaa wangu tulikotoka sio karibu. Sasa Mao ananiuliza, sasa mchungaji unasema nipo sikuoni, mbona mwenzio nilikuwa sikuoni na nikavumilia. Okay, pole, usiwe juani eti kwa sababu bila sababu rafiki yangu. Right. Sasa mwenzio nienda makambi, hii story yako hii. Wengine wanadandia tu. Tulipofika makambi, huwa na kawaida ya kutembea tembea kujua mazingira. Na kwa kijijini kabisa huko. Kwenda nikarudi kutoa tangazo kwa wenzangu. Sikiliza tangazo kwanza afu ujue nilichokiona. Nikamwambia jamani, kuoga ni usiku, tusioge mchana. Umesikia hilo tangazo? Kwa nini nimetoa hilo tangazo? Nimekwenda kwenye bafu nikakuta wamezungusha ile mifuko ya Ya sandarusi, sulfate. Bwana, mbona sijamaliza? Mtaachia hapo. Kuanzia chini vimeanza kuzungushiwa hapa. Kwa hiyo huku chini huku wazi. Halafu vimekwenda mpaka hapa. Huku juu wazi. Ndio maana nikawaambia wenzangu, jamani, kuoga ni usiku. Unajua wachungaji bwana, afadhali rafiki zangu Mao na Ayubu hawako wabishi. Wale nilikuwa nao wabishi kweli, waza mchungaji usitupangie pangie hapa na wewe. Sisi tutaoga anytime kwa kimombo. Nikasema sawa. Sasa mimi nimetulia zangu nafanya maandalizi fulani. Saa 9 jamaa yetu mmoja akatoka na ndoo, kopo na sabuni. Anaingia kwenye bafu nililosimulia lile. Kapiga kopo. Jamani, niko na watu au peke yangu? Mao, jamaa yetu kapiga kopo bwana. Kaanza kupiga sabuni. Alipopiga sabuni, kupiga kopo, kushusha sabuni, akasikia mama akisukuma anamsalimia, baba mwanga mwadila baba, yani habari za mchana. Sasa akajua hapa nimeonekana. Sasa haraka haraka akachuchumaa chini. Afadhali mchungaji niishie hapo hapo. Hivi umeelewa habari ya mbashara? Sasa kawaida kule kwetu Usukumani bwana, akina mama wakusalimia wamesimama, lazima wapige magoti. Jamani, sina kesi, naishia hapo. Anaomba niishie hapo ili nimalizie mambo yangu hapa. Sasa rafiki yangu Mao, umetoka tena. Mimi nashangaa jamaa yetu na ndoa nakuja kikirikirikiti. Nauliza kuna nini? Akasema acheni jamani, huko ni mbashara. Mubashara wa nini tena? Acheni bwana. Mambo mengine hayatakiwi kuwa wazi. Mtume Petro akija kwetu na kuanza kutuambia mambo yote tunayoyafanya yatakapokuwa mubashara, je, tutasimama au tutakimbia? Maana mengine ndugu zangu ni aibu kuyataja. Na Mtume Petro akisema hivyo anamaanisha kila mmoja atafakuri aina ya maisha yake. Ikiwa mambo yatawekwa wazi, ikiwa tabia, maisha na mambo yetu ya kila siku yatawekwa wazi, kuna mtu atasimama. Mtume Petro akaja na pendekezo, kasema ikiwa mambo yatakuwa wazi siku moja, imetupasa kuishi maisha ya utauwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatupasa tuishi maisha matakatifu. Picha ikionekana ya kule mbinguni, kwenye video ya mbinguni, ulikuwa unaimba kanisani, ulikuwa unafanya huduma ya ushemashi, ulikuwa unatembelea nyumba kwa nyumba kushuhudia watu, si tutasema Yesu haleluya. Lakini habari gani mambo ya uchawi? Samani, kuna wachawi hapa? Simameni juu. Usiniambie wapo, sema tupo. Nitajua mahali ulipo. Yaani mambo yanayotendwa leo Ngojeni niwaambie, mpaka na wacha Mungu hatusemi hivi hivi, tunasema kwa kukaza. Ndugu zangu, kambi la mwaka huu lipokee badiliko la tabia ya mtu fulani. Mbona watu wameendeleza tabia za zinazotajwa mpaka unapata kichefuchefu miongoni mwa watakatifu. Unaambiwa kabisa mzee yule usicheze naye, siku hizi ana mchepuko. Hivi hivi mchana kweupe. Unapomwita ataruka tu wa 200. Umeniona, lete ushahidi. Lakini hapa anajua moyoni anachokifanya. Ngojeni niwaambieni, vyeo tunavyopewa kanisani, chochote tunachopewa kanisani hakizibi aina ya tabia tunayopaswa kuwa nayo. Ukiwa mzinzi bado unaendelea kuwa mzee wa kanisa, cheo cha uzee wa kanisa hakitokusaidia. Nimewagombeza. Nimewagombeza mchana hivi. Kabisa kabisa. Mtume Petro anatamani kila mmoja aanze kutafakuri maisha yake. Nilikuwa nikiwauliza wasikilizaji wangu mahali fulani, samahani kuwasumbueni. Hivi dhambi inayotamkwa dhambi ni nini? Maana ukisema uasi wa sheria najua. Ukisema yoyote ajuaye kutenda jema asitende kwa kioo ni dhambi najua. Lakini kuna kitu kimoja kinachokazwa kama kilivyoandikwa katika Mwanzo 3 mstari wa 6, ya kwamba yule mwanamke alipoona tunda katamani, akachuma, akala, kisha akampelekea mumewe naye akala. Dhambi pale inayoshughulikiwa pale ni tamaa, kweli ama uongo? Iliyoujaza nini? Moyo, sio kuchuma. Nikauliza wasikilizaji wangu, je, mabaraza yetu ya kanisa yanashughulikia dhambi ipi? Ya moyoni, ya mkononi? Zimebakizwa za moyoni ngapi? Ndio maana swala la ushirika wa mtu likazwe kuwa na ushirika na Yesu Kristo na sio ushirika na kanisa. Maana waweza kuwa na ushirika na kanisa lakini usiwe na ushirika na Yesu Kristo. Na kwa namna hiyo dhambi zako zimeujaza moyo, watu watakatifu wanakuona wewe ni wa kawaida. Maana hata hivyo ukija kanisani, namna unavyotembea unatembea kama shemashi wa zamu. Si unajua shemashi wa zamu anavyotembea akitoka na chombo cha sadaka huko kwenda nacho huko, anaenda haraka haraka. Lazima aende. Nani atakayegundua hilo? Na Mwanzo 22 aya 16 imekaza kabisa. Mungu akimwambia Ibrahimu, sasa nimejua kwamba hujanizuilia mwanao mpendwa unayependana naye. Nikauliza wasikilizaji wangu, je, hivi nani mzee Abrahamu alimchinja Isaka au kumchinja? Wengine wakasema hakumchinja, wengine wakasema alimchinja. Waliosema alimchinja wakashindwa kutoa maelezo. Waliosema hakumchinja wakatoa maelezo kwamba alishuka naye toka mlimani, kwani alibakiza maiti kule juu? Jibu ni alichinja, maana alikuwa ameazimia moyoni kutenda lile, isipokuwa hakupata fursa ya kutenda. Na ndivyo inavyotakiwa kujulikana katika maisha. Unajua, katika viwanja vya moyo ndipo mahali mbingu zinapambana. Mpambano wa pambano kuu ambao Pastor Ayubu ameanza kufundisha asubuhi ya leo haupo kwenye viwanja vingine, upo kwenye moyo wa mwanadamu. Na ushindi unapatikana pale utakapouambia moyo, Bwana anataka hili, hataki hili, tuchague hivi. Moyo unaambiwa, si wengine wanavyosikia, ni moyo. Nikawapa mfano. Mwanamke mkarimu, samahani akina mama, wanawake wakarimu wanaokaribisha watu kula chakula, wakakosa nafasi ya kula wakapitiliza, maana hawana muda. Huyo mwanamke ametoa chakula mbele za mbingu, hajatoa? Hamna nani jibu. Naam? Mbona hakikuliwa? Alikuwa ameazimia moyoni. Mwanamke mchoyo sasa. Hataki wale, alafu waliowakaribisha wana njaa hujapata kuona. Wanakata tonge alafu wanaweka na tela huku nyuma. Chakula ametoa hajatoa? Mbona kimeliwa? Habari ya uzima wa milele ni namna ambavyo una msimamo bora wa kiroho. Huo msimamo ndio unapimwa kutokea moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Azimia kuishi maisha matakatifu. Punga basi mkono tunapomaliza. Mungu akubariki sana.
Nimefika wapi?
Swali, jibu, ahadi, angalizo, wito.
Kwa hiyo nimefika wapi? Naam. Nipo kwenye jibu. Linafuata ni nini? Ahadi iko pale pale. Unajua Petro alikuwa anamshangaa sana. Ukisoma kwenye portions zake nyingi kwenye kitabu cha Petro wa kwanza na Petro wa pili, unaona anakaza sana habari za kurudi kwa Yesu. Swali nikauliza, hivi ni kwa nini? Mbona watu wanaelewa ahadi ya kurudi kwa Yesu? Hapana, nyakati za Mtume Petro kulikuwepo na Pastor nani? Scoffers ni nani? Scoffers, watu wenye kebehi, wenye wanaopuuza, alafu wanatamka hiyo haipo hiyo katikati ya jamii. Kweli ama uongo? Kwa hiyo Petro akifundisha, jamani Yesu anarudi, scoffers wanasema hapana, usibabaishe bwana. Sasa siku moja nilikuwa kwenye kituo cha mabasi, sio kwa Moshi au mahali gani. Wanauliza dereva kaenda wapi, mbona haji tuondoke? Mmoja akajibu, dereva amekuwa kama Yesu, tangia alivyoondoka hajarudi tena. Nitakasirika mao. Baadaye nikakumbuka niko stendi. Ukikasirika stendi sionekana nayo wakuja tu. Nizani umeme umeenda. Nipate shushi niambie jamani tuendene kwa amani ya Bwana. Kwa hiyo tendo la kurudi kwa Yesu nyakati za Mtume Petro lilipata wapinzani wengi wengi, na hata leo lina wapinzani. Niwaambie nisiwaambie? Wapo wapinzani, hawataki kupinga kwa kionekana, wanatamka tu Yesu anakuja, Yesu anakuja, lakini utayari haupo hata kidogo. Na ndio maana Yesu anakawia kuja. Hakawii kwa sababu yeye hajaandaa makao, yeye alishamaliza. Ila tu anakawia kwa sababu kuna baba yule, kuna mama yule, kuna kaka yule, kuna binti yule, bado ana dhambi ya siri hajaiungama, na kama akirudi atapotea. Na sasa Yesu anasema damu yangu itapotea bure. Ndio maana ahadi inaletwa tena upya leo. Hebu maisha yetu yabadilishwe kama watu wanaotaka kwenda mbinguni. Punga mkono kama umeipata hiyo. Haleluya. He, mama mmoja ananipungia hivi. Jamani, kweli kuna staili nyingi huku mkuu. Hiyo staili sielewi kama alikuwa anaondoa kanga. Basi ndo staili yenyewe. Namba 4 ni nini? Angalizo. Hebu muangalie jirani yako alafu asikuone ukimwangalia, muangalie kwa wizi tu. Umeshamuona? Mnongoneze, sina uhakika na wewe. Kumetokea shida katika kanisa la Mungu leo. Wanaotia moyo wenzao kwa maisha ya kiroho wachache, wengi wanakatisha tamaa. Utasikia nakwambia, nguvu za soda tu hizo, ufiki popote. Unajitia kuimba kwaya mwaka huu, ufiki. Ha, yamekuwa hayo. Au unasema wapo? Yaani wanakatisha tamaa. Unawahi shule za Sabato, utakuta wakatishaji tamaa wengi wengi wengi. Wewe usiangalie kukatishwa tamaa, muangalie Yesu alianzisha dini. Yaani we kaza macho kwa Yesu. Wengine waseme wanachokisema, wakukatisha tamaa. Yaani nilikutana na mshiriki mmoja nika Kiswahili kizuri nini mao, kumzodoa. Nikufanyaje? Hicho hicho. Kumzodoa ni kufanyaje? Kumshushua. Ehe, hiyo. Namuuliza, mbona siku hizi sikuoni kwenye kwaya? Ah, mchungaji, nimeliachia likwaya lao. He? Likwaya lao? Kwa nini? Yaani kila nikipita nikikosea kuna nini nasemwa semwa, mimi nimeliacha likwaya lao. Nikamwambia kati ya watu wasiokuwa na akili wanaotakiwa kupigwa bakora ni wewe. Hiyo kwaya ni ya nani? Sio ya Mungu. Ni ya nani unayotaka kusema?
Oh, nimewachia na likwaya na mna mpango kuliachia na kanisa lao. Hilo kanisa la nani? Mwenye akili hata akatishwe tamaa kiasi gani, yeye anasema kama ni kwenye kwaya, kama ni kanisani, kama ni kwenye idara ya vijana, kama ni kwenye, tutabanana humu humu. Haleluya. Sitoki wala sibanduki. Huyo ana akili. Mimi nimeimba kwaya kwa miaka ya kutosha. Niliachia nikiimba sauti ya 4. Mwalimu, si unasikia besi hiyo inayoongea? Do. Yaani ninaweza kupiga ile do ya chini. Sasa unajua kuna watu wanacheka shughuli za watu. Sasa nimeimba we. Nikamwambia mwalimu wangu, mwalimu tena yuko hapa nani Kahama tu hapo, Mzee Osodo. Mzee Osodo. Bwana. Mimi nafikiri naachia hapo kuimba. Kwa nini? Miaka yote nimeendelea kuimba sauti ya 4, hamna ya 5. Akaniangalia akacheka sana. Akasema labda tukienda mbinguni. Nikamwambia ukigundua ya 5 nitarudi kuimba. Lakini mle ndani tulikuwa na dada mmoja anaimba solo, simsahau. Akiimba solo mpaka wenzie wote wanapata wivu. Ila nawatia moyo wale ambao hawajachaguliwa kuimba solo. Sio sauti zote za kwanza ni solo. Wewe imba sauti yako ya kwanza, usihofu mwalimu akuchague solo. Yule binti bwana kiburi kikampanda bwana. Siku hiyo tunaimba wimbo mmoja makini sana pale chuo kikuu, maana nilikuwa naimba kwa Ilala Dar es Salaam. Tunaimba wimbo, tumechagua wimbo, tumeufanyia mazoezi. Unajua kwaya wimbo mpaka mfanye mazoezi. Mnaujua ndio, lakini ili mpande pale muushushe. Bwana tukalatiza. Samani, imekuwa tena. Tukafanya mazoezi. Tukafanya mazoezi. Sasa tumepanda tunaenda kuimba. Binti akasema mi siimbi naumwa. Yaani wanaume tumepiga mazoezi leo. Kwa kweli alitukatalia kuimba siku hiyo. Tukabadilisha wimbo. Si unajua matokeo ya kubadilishiwa wimbo? Hapo ndo mnajua kwamba kabisa kwamba mimi ni mwanakwaya na mzoefu. Nyamwandi anajua nikiamua kuimba Nyegezi pale, mwimbaji wa Nyegezi huyu jamaa nyuma ya kamera hapo, tukiamua kuimba tunaimba kweli kweli. Na wenyewe huwa waniachi kunialika. Usinionee wivu. Sasa tutafanyaje sasa? Una marafiki zako wanakualika, kweli ama uongo? Tunakwenda nyimbo ni yani sio burudani tu, ndio kazi tutakayoimba mbinguni.
Amina.
Binti akasema siimbi naumwa. Nikaambiwa, walikuwa wananiita father kwenye kwaya. Yaani father, yani wale mafadha wale. Maana nilikuwa naonyesha kwamba natakiwa kuwa mchungaji mapema, ila nilikuwa ninakataa kataa tu. Sasa wakaniita father, hey, kuna shida huku. Ya nini? Fulani anasema haimbi kwenye ule wimbo unaoshuka leo, maana yeye ndiye
Kinara.
Kwa nini? Nikaenda, binti unasema siimbi. Kwa kweli nilijisikia vibaya. Nikatamka nikamwambia, sikiliza binti, hiyo ni karama ya Bwana kwa ajili ya kazi yake, na kama usipoimba leo hutaimba. Sio kwamba ndamzuia, sina uwezo wa kumzuia yoyote kuimba, lakini nimwambia hautaimba milele. Kaondoka. Tukapanda hapo juu, hatuna uhakika wimbo, tuni nyingine, tukashuka hivyo hivyo. Unajua mkikosea kosea wimbo mnavyoshuka kama tumeloa maji. Ngoja nikwambie, baada ya wiki moja sauti ya binti ile ilisha, hata kukusalimia hawezi.
mpaka tulipoachana naye. Ngoja nikwambie ndugu na dada, naye kuambia hivi sasa, Bwana akikupatia kitu cha kufanya kifanye, wala usipate kiburi, maana si sauti yako wala si karama yako, ni Bwana anatamani ifanyike kwa makusudi ya wokovu wa watu wengine kwa wakati mwafaka. Punga mkono kama nipata. Mwisho wito. Ngoja niwaambie ni ndugu na dada, imefika saa ya kukua kiroho. Nilikuwa nikimsikiliza sana mchungaji Ayubu akifundisha kipindi cha kukua kiroho. Nimekamata pointi chache nikaziweka mahali fulani. Hakuna kitu cha thamani kama kukua kiroho, hata kama ungalikuwa kwa kiasi kidogo, bora umekuwa. Na matokeo ya mbingu, mbingu zinatamani kitu hiki. Unajua Ukristo tulio nao unapimwa kwa vitu viwili vikubwa. Nikwambie nikuache? Nikuache? Maana nachelewa. Kitu cha kwanza kinachopimwa kwa mizania ya namna ambavyo mbingu zinahakikisha umekuwa ni moja, ukweli unaopokea kama hivi tunavyoupokea ukweli. Umenielewa? Inalinganishwa na matokeo ya maisha ya kiroho unayoishi kwa sababu ya kuupokea ule ukweli. Bado hujanielewa vizuri. Nilishangaa sana nilipofanya study, na nilizungumzia tena hili wakati fulani wa ubiri jingine. Lakini hapa kuna ukweli usiopungua. Mbingu zikikupatia ukweli zinatazamia ukuaji wa kiroho kutoka kwako. Yaani ukijifunza habari ya matoleo na habari za wakili mwaminifu na inavyotakiwa kuwa, lichukue hilo, anza nalo maisha. Mbingu zinakuona umekuwa. Kesho tena unakutana na ujumbe mwingine, unakuwa tena, unakuwa tena, na mwishoni mbingu zinapima ukweli uliokwisha kuupokea na matokeo ya maisha unayoisha. Wakiona vina balance, wanakutangazia wewe ni mkamilifu, ingawa bado uko na udhaifu. Nimesemaje? Kukamilishwa tukiingia mbinguni. Lakini hivi leo ni kuishi kulingana na ule ukweli kidogo uliokwisha kuupokea. Yaani ukishapokea ukweli ni vema ukapiga hatua kwa huo. Hapo ndipo ukuaji wa kiroho unapotokea. Ukisikia kanisa la Waadventista Sabato linakaza habari za kesha la asubuhi, linakaza habari za usomaji wa Biblia kwa mpango, inakaza habari ya usomaji wa lesson za umri zote zote katika familia yako, inamaanisha kila mmoja anatakiwa akue kiroho kulingana na umri wake na sio vinginevyo. Na ukisikia tuombe kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu, ni kwamba neno tunalojifunza lichakatwe. Kuchakatwa ni kufanyaje? Kuwa processed. Naam. Kwani unafikiri chakula kinachokusaidia wewe kuwa na nguvu ni kipi? Ulichojaza tumboni? Kile ambacho kimeisha yeyushwa na kuingia kwenye mishipa ya damu. Na neno linalotusaidia ni lile ambalo umeshaliangalia ukaona kweli hapa Bwana, hata kama sioni mbaraka utakakotokea, niwe mtii kwa hili, Bwana atatengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanasema jioni ya leo, Yesu tusaidie. Tumeelewa swali lililoulizwa na Mtume Petro. Tumeelewa na nini cha pili? Jibu lilotolewa. Tumeelewa na nini? Ahadi iliyotolewa na ni ya kwetu kuidai. Tumeelewa na nini kingine? Angalizo. Lakini cha mwisho, tumeelewa namna mbingu zinavyotaka tuwe. Wangapi wanasema Yesu tusaidie? Kwani usisimame tunapoomba. Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu.
Dhambi ilitia aliondoa. Natamani kuomba na mtu mmoja, wawili au watatu wenye serious case na Yesu. Una serious case na Yesu, yani unasema mimi bila Yesu kufanya mageuzi sitakuwa salama katika maisha yangu ya kiroho. Mimi Yesu usiponipatia uponyaji, afya yangu imekuwa mgogoro muda mrefu. Madaktari wa KCMC wamehangaika, wamehangaika, yawezekana hawajapata suluhisho. Wewe unasema mahusiano katika familia yangu, Yesu usipoingilia kati, mimi nimekwisha tu. Mchungaji Mao, tafadhali njoo waweke watakatifu wao mikononi mwa Bwana. Hawa wachache wenye serious case na Yesu, kambi hili likaweze kuwa sababu ya mbaraka kwao. Mungu akubariki mama yangu. Mungu awabariki sana. Kwa kweli hapa ndipo penye kimbilio. Hapa ndipo kwenye kimbilio na sio mahali pengine. Mchungaji Mao akiomba, Mchungaji Mao akiomba, amini umepokea. Amini umepokea. Haijalishi umekata tamaa kiasi gani, lakini Mungu wa milele aliyetupatia wito leo wa kukua kiroho akaweze kuwa miongoni mwetu. Haijalishi, haijalishi, haijalishi mahali tulipo katika maisha yetu ya kiroho, haijalishi. Bwana wabariki. Sogeni tu, sogeni tu. Mchungaji Mao anakwenda kuomba sasa. Mchungaji Mao anakwenda kuomba. Mchungaji Mao tafadhali, kwa kweli tukipokea ushuhuda kabla kambi halijaisha, Yesu atakuwa ametuheshimu sana, kwamba amemfanyia mtu fulani kitu fulani. Tena kuna wengine ambao yawezekana wapo kwenye, nilikuwa na binti mmoja, ndawasimulieni kesho. Ndawasimulieni kesho binti mmoja ambaye alipita mbele hivi hivi tunapokuwa tukifunga makambi mahali fulani. Anasema, mchungaji, wengine wote wana furaha, mimi sina furaha kabisa. Maana naenda kuachika, maana miaka 7 sijapata mtoto. Na ukoo umekaa, wanasema mwache huyu binti au mwanamke mwingine. Kwa hiyo anaenda kuachika. Kwenye ombi kama hili hili, Mungu alimfanyia kituko binti yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja amepakata watoto wawili mapacha, makambi yanayofuata. Hakuachika, Bwana akaingilia kati. Kwa hiyo Yesu ni yule yule, alifanya wakati ule, atafanya na leo kwa ajili yako. Amini tu. Baada ya ombi hili nenda kwa amani. Bwana amefanya kituko. Bwana awabariki sana. Pastor, karibu.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye muumbaji wa mbingu na nchi, wewe usiyefikwa na hali yoyote ya mwanadamu, wewe ambaye kukaa kwako ni kwenye utukufu ulio mwingi, wewe ambaye mauti haiwezi kukufikia, wewe uliye chanzo cha uhai, wewe Mungu unayeshikilia hatima ya sayari hii mikononi mwako, ndiwe Mungu tunayekuita. Tumesikia neno lako ukilitamka kupitia kinywa cha mtumishi wako, na sisi tumeitikia. Na Baba, tumegundua ya kwamba tunayo mahitaji tunayohitaji kuyaleta kwako. Ahadi yako imesema, yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Na watu wako wamesimamia hiyo ahadi kwa kupiga hatua, kwa sababu ulitamka wazi ya kwamba hakuna atakayekuja kwako atakayetupwa. Na kwa sababu hiyo Baba, tumeleta mizigo yetu tuking'ang'ania ya kwamba ulisema ahadi yako ya kwamba mizigo yetu, njoni na mizigo yenu nami nitawapumzisha, na sisi tumekuletea. Hapa wamesimama watu ambao wamekuwa na changamoto ya magonjwa. Baba, tunashukuru kwamba uwepo wako uko kati yetu. Na ulipokuwa katika sayari hii, hakuna uliyekutana naye aliyekuwa na udhaifu akaachwa. Wote uliwagusa. Na katika kambi hili umeahidi kuwepo, maana ulisema walipo wawili watatu kwa ajili ya jina langu, nami nitakuwepo katikati yao.
Na sisi tunashuhudia uwepo wako. Sasa tembelea watu wako katika viwanja hivi. Kuna mama yule ana changamoto, kuna dada yule ana changamoto ile ya ugonjwa, kuna baba yule anakulilia, kuna kijana yule anayehangaika. Changamoto yake unaifahamu, ni uchumi unafahamu, ni mwenzi wa maisha unafahamu, ni mtoto unafahamu. Unahitaji kufungua tumbo la mama fulani, tumbo la binti fulani ambaye amekaa katika ndoa. Baba, unahitaji kufungulia uchumi wa mtu fulani. Baba, unahitaji kufungulia mtu fulani ambaye amefungwa katika vifungo vya giza. Nguvu za giza zimekuwa zikimsumbua. Katika viwanja hivi umekwenda kumwachilia yule mtu. Baba, tunaomba kwa nguvu zako. Kuna mengi ambayo hatukuyatamka, lakini watu wako wameyaleta. Ni masumbufu ya maisha, ni mtoto ameshindwa kurekebishwa tabia, ameenda mbali. Baba, ni wewe uliye na namna ya kumvuta yule mtoto. Mungu, ni wewe unayeweza. Sisi hatuna uwezo wowote, sisi hatuna nguvu yoyote, sisi hatuna namna yoyote ya kufanya. Wewe ukiingilia kati, tunawekwa huru. Yesu, ingilia kati maisha ya watu wako, wabariki watu wako, waachilie. Yule aliyeshindwa kutoa msamaha, mpatie nguvu ya kutoa msamaha. Yule ambaye ameshindana na mwenzake, mpatie nguvu ya kumwendea wamalize tatizo lile. Lakini Baba yetu, tunapoleta mashutumu haya yote, tunaomba muondoe adui katika nyumba zetu, katika mioyo yetu. Tunaomba mkatilie mbali, tuweke huru, tusimame katika uwepo wako tukikutazama uso. Tunatamani siku moja tukanyage nyua za mbinguni, tukisalimiana sisi na wewe, tukitembea katika zile barabara, ukitutembeza, tufurahie uwepo wako. Tunatamani utembee pamoja nasi. Sasa bariki watu wako wanapoondoka na uwaweke huru, wapatie ujasiri wa kuamini ya kwamba umeshawaweka huru. Asante kwa kuwa tayari umefanya hivyo, na tumeamini na kupokea katika jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amina.